Kwenye hizi mechi mbili zote hamjapata goli hata moja. Na mechi inayokuja mnakwenda kukutana na mtu ambaye mechi zake mbili alizocheza mpata magoli mengi zaidi, kwa maana mnyama Simba Lunyasi. Unahakikishia watu mtakwenda kupata kitu mbele ya mnyama?
Nafikiri kama ratiba itabaki vile vile, tuna mechi kwanza na KMC hapa, alafu baada ya hapo tunakwenda kwenye mechi dhidi ya Simba. Kwa hiyo mechi hizi mbili, ya leo na inayofuata, zitakuwa ni mechi zetu za kuangalia falsafa ya mwalimu pia inakwenda vipi. Lakini mechi kubwa always inabaki kuwa mechi kubwa. Ndio maana nawaambia watu ni aheri upigwe na jambazi sugu kuliko ukabwe na kibaka ambaye sio mzoefu.
Ina tafsiri gani?
Ndio hiki ambacho kimetokea leo. Pamba ndo kwanza wamerejea ligi kuu, wamekuja wamejikaza, man of the match keeper. Tunakwenda kucheza na Simba ambayo obvious of course wana timu nzuri. Wana timu nzuri. Lakini watasema Azam tunajuana, twendeni tukacheze. Umeelewa sijui? Sasa hapo ndo tutakapolaumiana.
Kwamba wao wanaweza wakawaona nyinyi watu wa kawaida,
Bwana si wanakuja tarehe 26 hapo. Tutaona.
kwa sababu wao wenyewe wameshajua kabisa kwamba nyinyi mlivyo.
Tutaona tarehe 26. Mimi sitaki sasa hivi kuzungumza sana. Natamani niache tuzungumze. Kuna mtu kaniuliza leo, kocha wenu anazungumza lugha gani? Nikamwambia mpira. Mpira. Football. Ana anachojua kuongea kazi yangu mimi. Yeye kazi yake bolu.
Na tumeona akiwa anaonyesha sign. Yaani anatembeza tu sign, anafanya hivi.
Kwani wapo ambao wanaongea kuliko wasemaji?
Of course kuna makocha wengi panganga nyingi kuliko kazi uwanjani. Kwa hiyo sisi tunawapa muda. By the way, nafikiri tulikuwa na mechi nzuri, wapinzani wetu walikuwa na mechi nzuri. Achana na hizo incidents ndogo ndogo ambazo zimetokea mpaka watu wanakosa kutulizana. Nafikiri ni swala la muda kabla mashabiki hawajaiona Azam FC wanayotaka kuiona. Yeah.
Hashimu Ibwe, twende kidogo tu switch kidogo. Majirani zako, rafiki yako Kibambe leo alikuwa na timu yake alikuwa inacheza Ali Shaban Kamwe, wamepata ushindi ugenini. Pengine labda una chochote cha
Wasalimieni. Salamu tu inatosha.
Yanga wasalimiwe.
Wasalimieni. Wasalimieni tu, salamu inatosha.
Na kwa wengine labda rafiki yako mtani wako kindakindaki kwenye filamu.
Achana naye mwehu yule.
Kwamba atashindwa kwa Tripoli?
Mwehu yule bwana wewe. Wewe waache waende kichwa kichwa. Waache waende wakasalamiwe. Unajua kuna kusalimiwa na kusalamiwa.
Kuna bululu.
Hapo unamaanisha nini sasa hivi?
Waache waende. Of course michuano hii ni mikubwa, ni michuano ambayo ni migumu. Wakati ambako unahisi hapa kuna tundu ndo ambako panakuwa pana ugumu. Kwa hiyo
Kwamba
watajua wenyewe, simo.
Tumalizie Faisal Sufi kapata dakika chache sana za kucheza hii leo.
Of course wachezaji wengi, Faisal Lusajo leo hajamuona, ni regular starter kwenye team. Msindo ilibidi aingie kwa sababu kulikuwa hakuna namna.
Na kulikuwa kuna namna pia zaidi ya Foba kucheza pale golini.
Of course kipa wetu wa kwanza bahati mbaya amepata injury kidogo ambayo nafikiri wiki hii ndo anamaliza siku tatu zijazo au mpaka nne.
Kulikuwa na
Kwa hiyo wale ambao walidhani labda kwenye mechi yao hata kuwepo, inshallah tuombe kheri, atakuwepo. Anadaka mpaka zambi yule, adaki mishale, adaka kila kitu, yani mpaka mawazo ya watu.
Ibwe Sopu yuko wapi?
Sopu bado anaendelea kujiuguza, alipata tatizo kidogo kwenye enka, lakini na yeye baada ya muda mrefu, actually ni injury ya muda mrefu tangu tumecheza Zanzibar. Kwa hiyo amesha recover taratibu taratibu, na ilikuwa anahitaji kupumzika kidogo, ameshapumzika naye anarejea nyumbani hapa Azam Complex. Watu watamuona. Ni leo nimetoka kumwambia pale, nilikuwa nimekaa na mwenyekiti pale. Nikamwambia mwenyekiti, umemuona Nado alivyowaka leo? Upande wa pili kule sasa unatupa Sopu. Yaani kushoto nchale, kulia nchale. Katikati moto mtupu.
Samaki.
Saduni simemwona lakini anastahili kucheza Azam FC, astahili.
Na samaki na
Simemwona leo samaki? Kambale mtupu ateleza hatari. Nilikuwepo.